NEMC TV, mazingira yetu, uhai wetu.
Naitwa Birozi Salema Mtui, ni mratibu wa mradi nikishirikiana na Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo SUA, lakini pia nimekuwa hapa nikimwakilisha mkurugenzi mkuu wa Baraza la Taifa la Hifadhi na Usimamizi wa Mazingira NEMC. Kwa kweli kipekee huu mradi tangu tuna uratibu mpaka hapa tulipofikia, kwa baraza sisi tunaona ni faida kubwa sana hasa kwenye kazi za usimamizi na uhifadhi wa mazingira. Tunatambua kwamba kulikuwa na kazi kubwa kule Mbarali ya kunyoosha mito, yani wanasema river training. Ni kazi ambayo ilifanyika na kwa kufana kwa kiwango cha hali ya juu. Kwa hiyo katika zoezi hili tunajua kwamba kwenye huu mradi ambao ni unaangalia ubora na wingi wa maji, ni lazima tufanye kazi ya kupanda pia miti ili miti iweze kuchuja sumu ambazo zinaingia kwenye maji, lakini pia uongeze, yani ufanye ongezeko la maji ambayo yanatiririka kuelekea bwawa la Mwalimu Nyerere na mwishoni kuelekea katika bahari ya Hindi. Lakini tunajua kwamba huu ubora wa maji ambao tunautaka na miti hii ambayo tumeipanda leo itachuja hayo maji, lakini tunajua kwamba utakuza viumbe, yani viumbe wataishi vizuri ambao walioko kwenye maji ambayo yanatiririka kwenye mito, lakini viumbe pia hata kule baharini ambao ni samaki tunaokula sisi watakuwa kwenye hali nzuri, kwa sababu tunahakikisha wingi na ubora wa maji ambayo yanatiririka kutoka kidakio cha mto Mbarali. Kwa hiyo mradi huu kwa baraza kwetu ni faida kubwa sana. Tunaona hata mkurugenzi mkuu wa NEMC, Injinia Daktari Gwamaka Mafwenga kila siku huwa anasisitiza sana kuhusu uhifadhi wa mazingira hasa kupitia shughuli za upandaji miti, lakini pia kukemea vitendo ambavyo ni haribifu kwa mazingira kama ukataji miti, utupaji taka hovyo, kilimo kisichoendelevu na mengineyo. Kwa hiyo tunaona kwamba hii shughuli ya leo itachangia sana kwa kiwango kikubwa katika kuhifadhi mazingira yetu ya mto, kidakio cha mto Mbarali, na mwishoni kuongeza maji na kufanya maji kuwa bora yanayoelekea bwawa la Mwalimu Nyerere na mwishoni kuelekea bahari ya Hindi. Na tunajua kwamba tuna mikoko ambayo iko kule Rufiji. Hii mikoko inahitaji maji yawe bora na maji yawe ni mengi. Kwa hiyo mradi huu na uzinduzi wa upandaji miti utachangia kwa kiwango kikubwa katika shughuli zote za mazingira.
NEMC TV, mazingira yetu, uhai wetu.